We Chiku.
Be dada.
Ah, jamani. Hujamaliza tu muda wote huu mdogo wangu.
Ndo namalizia.
Ah, jamani, muda wote huu mdogo wangu kweli. Hem, fanya kanichukulie mkeka kwanza ndani nitandikie hapo mimi nipumzike. Sasa unajua dada yako anataka kuinama kwenye shida.
Aya, sawa dada.
Ah, jamani Chiku, fanya haraka basi. Ah, mzee nimechoka kama nini.
Sawa dada. Maana nilikuwa natoa zile nguo, maana niliwekea nguo.
Ah, nitandikia.
Dada. Dada.
Oh.
Maji tayari haya ukaoge.
Haya, sawa.
Haya hapa.
Chiku. Chiku. We Chiku.
Oh dada.
Ah, njoo bwana. Njoo na mkeka huo.
Yaani saizi tumbo naona linauma kwa mbali, tofauti na muda ule.
Pole dada.
Asante sana. Unajua Chiku mdogo wangu, yaani mimi nakuamini sana na ninakupenda sana. Wewe mwenyewe unalijua.
Dada hapo nishindi mimi. Yaani mimi ndo nakupenda, yaani ninakupenda. Hata ile siku ulivyonipigia simu safari nilalie safari ya kuja huku. Siku sijalala mpaka asubuhi na kesha, yaani natamani tu nije, nilikuwa natamani.
Na ndio maana kule kijijini sijamuita mtu yoyote zaidi yako. Unajua kule tuna mashangazi, tuna mama wadogo, lakini sijataka mtu yoyote aje anisimamie kwenye swala langu zaidi yako. Sitaki kabisa initokee kama ilivyomtokea marehemu mama. Si unamkumbuka mama ilivyomtokea?
Nakumbuka dada,
Maskini mama yetu alienda kujifungua tu mtoto wa mwisho, na hapo hapo akaondoka. Yaani sitaki itokee kama ilivyomtokea yeye.
lakini hutakiwi kuiwaza sana pia.
Na kule kijijini kwetu kuna vitu vya ajabu ajabu.
Ni kweli dada.
Kama baba maskini aligongwa na baskeli tu akapoteza maisha. Mungu aziweke roho zao mahali pema peponi.
Amina dada, lakini hutakiwi pia kuliwazia sana hilo, maana upo katika lio, ukiwaza mambo kama hayo sio vizuri.
Sasa kuna hizi nguo mdogo wangu nilikuwa navaa mimi kabla ya kupata hii hali yangu. Nakupa wewe hizi uzivae, uachane na hayo matambara kule uliotoka nayo kijijini. Maana ile juzi nilivyokuagiza ukaenda ukarudi haraka, yaani umenifurahisha sana. Wewe hujui tu. Naona saizi mapepe mapepe yako yote umeacha, ushaanza kukua sasa. Uvae kidogo mdogo wangu, na wewe uonekane, watu wajue kabisa yeye kweli mdogo wake Nonje yupo hapa.
Sawa dada. Na hizi?
Yaani hizo nilizokupa asubuhi uvae, na hizo zote haina haja ya kunirudishia. Alafu leo nimeongea na shemeji yako, kaniambia anarudi muda wowote kuanzia leo, kati ya leo au kesho asubuhi atakuwa hapa. Kwa hiyo jitahidi kuwa makini na kujistiri mdogo wangu, si unajua wanaume wetu wa mjini hapa.
Sawa dada.
Mimi nipo hapa, ngoja nipunge punge upepo, nitaingia ndani.
Aya, asante dada.
Tena wa kuongea ongea. Yaani nataka niwe ni mtu wa vitendo tu.
Mimi sijaanza kukujua leo. Mimi nimeanza kukujua muda, unajua wewe.
Hapana. Ah, shemeji Nonje.
Naona hiyo.
Naona umeongozana na mtoto mzuri kama malaika wewe.
Kali kisu kikali.
Hatari.
Ndio vitu tunavyoviongelea hivi.
Vipi wenzetu mmetoka wapi?
Tumetoka ground huko. Mambo.
Wanasemaga kula kwa jasho, jasho wenyewe kama hilo unaoliona.
Poa. Alafu wewe ndani.
Naam.
Kwani ujumbe wangu hujaupata?
Ujumbe gani tena?
Punguzuka.
Ah, wewe Alifa hujamwambia mwenzio chochote?
Yaani shemeji huwezi kuamini. Ile siku ulioniambia yale maneno, nikatoka siku ile ile mguu wangu mpaka kwake. Nikafika nikamuelezea, lakini kichwa chake si unakijua. Kayapotezea kabisa.
Hapana kwa kweli. Yaani nyie kibangu kashawaharibu.
Hamna mimi ya darasa nishaacha.
Ah, wewe ushaharibu watoto wa watu wewe.
Nimeacha mimi kweli tena. Nimeacha mimi.
Haya, si tupo jamani.
Ah, shemeji.
Haya.
Daki besi bwana.
Haya.
Shemeji, haya. Shemeji. Mimi nilipokuwa naviongelea msipagawe kwa ujuzi niliokuwa nao, zinazozitaka ndio kama hizi.
We, ujuaji huo mimi nilikuwa sitaki tangu mwanzo wa ujuaji. Yaani kama unavyojua wewe hujaoa, mimi sijaoa na huyu hajaoa. Kwa hiyo pale baba, pale mwenye kisukari ndo atakayekula nyama. Sisi tunaelewana?
Ina maana wewe
Habari zenu?
Eh?
Wewe yule sikapita na shemeji, umeenda hivi na shemeji yule?
Ina maana siku hizi kuna mapacha kwa ujuzi niliokuwa nao.
Oa wanangu, hebu sikilizeni kwanza. Hizi ni bange au mimi ndo nilochanganyikiwa?
Sasa ile sikia mtu anavuka maji ya shingo afu mgongo wa uloi ndio hii.
Kaka, mauzauza. Akia Mungu wala inakwambia tujitengee.
Hii kwa ujuzi niliokuwa nao haijakaa sawa hii.
Oh, baba mauzauza.
Yaani tayari kidogo miguu imeanza kuuma.
Sasa unaona dada ulivyochoka. Mimi nilikwambia ukitembea sana kule utachoka.
Hamna tatizo, najua kubwa ni nini. Sitembei tembei siku hizi, nimekaa tu ndani. Na unanidekeza mwenyewe. Unajifanya unanipenda dada yako.
Na nakupenda kweli, nafikiri masiala. Yaani ninakupenda kweli hasa.
Aya, mdogo wangu mwenyewe nakupenda sana.
Haya, sawa dada yangu.
Nimemiss kweli kuna kwa bibi kijijini.
Ila mimi sikushauri dadangu kwenda kule. Subiri kwanza ujifunze salama, afu ndo utaenda kule, maana mimi kule sina imani napo kabisa dada. Si unajua kule alivyo na tabia za ovyo kule za ajabu ajabu.
Naelewa hivi na yule shangazi yako aliacha uchawi wake kweli?
Ache wapi vituko kila kukicha. Vituko haviishi.
Ah, yaani yule shangazi anaiharibu ukoo yule jamani.
We
Nashukuru Mungu bibi yetu hajapataga uchawi.
sana. Kwanza nashangaa wenzetu wamekufa hivi, sijui anasubiri nini asife. Kwa nini nimezaliwa kwenye hii familia?
Haya, shangazi yako yule, mimi mwenzangu mimi na mtu mchawi. Hapana, kwa kweli. Simpendi kama nini.
Yaani kule kijijini dada, huyo shangazi, yaani ni ana tabia za ovyo, alafu tabia zake haziachi. Yaani dada, uko kijijini, huyo shangazi vitu anavyoendelea kuvifanya, hata ungekuwa usingevitamani. Yaani ni ushirikina, kaendekeza ushirikina, ushirikina, ushirikina mpaka ushirikina tena. Yaani sijui, yaani mpaka tuseme mpaka kauta mapembe. Yaani tulioponyeka mimi na bibi. Na wangekuwa mimi wameniingiza maskini ya Mungu, ungesikia mdogo wako nimekufa. Sijui ungebaki na nani?
Yaani unaona huyo shangazi yako mimi nilipokuwa simpendi. Yaani simpendi kabisa, ndio maana hata unanionaga nikiendaga kule kijijini. Kwa shangazi sifiki wala sikanyagi, anasikia tu habari zangu Nonje alikuwepo, ameondoka, kwa sababu kutokana na hii tabia yake ya uchawi. Yaani mimi jamani, tangu lile tukio la baba na mama lilivyotokea, mimi wachawi nawachukia, nawachukia, nawachukia kabisa, sipendi hata kuwaona. Yaani wachawi siwapendi mimi. I say hapana.
Yaani dada, sio wewe. Mimi mwenyewe ninavyowachukia wachawi. Wewe wangekuwa wanajua na hisi wangekuwa nani, yani hata yani wangenikalia mbali.
Yaani mimi mchawi yoyote akifanya tukio kwenye familia yangu, yaani sitokubali, nitamwendea na panga mchana kweupe kabisa nikammalize. Ah, mi wachawi ninavyowachukia.
Tena mchana tutamwendea mchana.
Ah, kwa kweli.
Haya basi sawa dada, wewe pumzika.
Mimi najipumzisha kidogo.
Kafanya hayo mazingira. Haya pumzika hapo.
Uwahi kupika sasa.
Haya sawa.
Tule.
Sawa.
Yaani nataka changanya akili yangu eh. Kwanza nikae hapa. Anasema kwamba anasema hapendi wachawi. Yaani anasemaje? Anasema kwamba hapendi uchawi. Haki ya Mungu. Yaani watu tumesha kula kiapo kwamba tutautumikia uchawi kama serikali inavyoapishwa kwamba itaitumikia nchi mwanzo mwisho. Sasa sisi ndo tushaapishwa tutautumikia uchawi mwanzo mwisho. Watu tushalishwa nyama za watu, watu tumepitia majaribu huko. Alafu unasema upendi uchawi mbwa wewe. Sasa subiriani mwaka umeakanyaga. Yaani hata bora hata usingeniita. Yaani nilikuwa nakutafuta sasa umesema upendi uchawi, sasa subiri nikukomeshe. Sasa ngoja. Komesha. Ni mwaka bado hujasema. Yaani wewe dada wewe. Yaani baba zetu watu tumeua baba zetu, tumeua mama zetu kwa ajili ya ushirikina, watu tupate ukubwa baadaye na sisi tuwe wakubwa tuonekane. Afu wewe unaongea nini wewe? Uchawi, watu tushaua baba zetu, mama zetu. Komesha mbwa wewe. Bado. Roho ngumu eh? Bado hujasema. Hapa sasa fresh. Niende nilale au nipike? Kazidi. Yes, napendi wachawi po. Ikanikera. Sasa nitampa shuba. Si niende. Ngoja niende. Kazidi, yaani dada mwanaume akiba. Nitakukomesha mimi wewe mpaka utajuta.
Chiku! Chiku tumbo linauma! Chiku!
Vipi dada?
Ah! Tumbo!
Dada.
Tumbo Chiku!
Pole.
Ah!
Dada.
Ah! Chiku tumbo linauma Chiku!
Pole dada. Pole.
Ah! Chiku!
Pole.
Chiku! Chiku! Chiku!
Ushemeji nao hapatikani, ndio alosababisha yote ya dadangu ateseke. Pole dada, pole.
Chiku tumbo linauma, Chiku tumbo linauma.
Pole dada. Pole dada. Twende basi tukapumzike ndani.
Chiku, Chiku, Chiku.
Twende ndani dada ukapumzike.
Chiku. Chiku.
Twende ndani dada ukapumzike.
Chiku.
Pole dada, pole pole pole. Jitahidi kidogo dada. Jitahidi kidogo dada.
Chiku. Chiku.
Jitahidi dada, pole. Pole dada.
Chiku, Chiku.
Jitahidi twende ndani. Jamani.
Chiku, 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 tumbo linauma Chiku.
Sasa shida. Pole dada, pole, jitahidi.
Chiku.
Jitahidi dada, jitahidi.
Juta. Kwa nini umeniita kwenye himaya yako? Mbwa wewe. Utajuta kwa nini umeniita hapa kwako. Kwenye nyumba yako. Mbwa wewe. Utajuta.
Mbona hata mume wangu unaogopa? Hili jinamizi mbona lina hatari. Kesho lazima asubuhi nimwadisie Chiku. Na usiku nimwombe nije nilale naye. Sitoweza kulala mwenyewe humu ndani tena. Mume wangu naye akirudi jamani. Mungu wangu jamani.